Baba yetu Mungu mwenye nguvu, nakushukuru sana kwa sababu ya nguvu zako, wema wako, uwezo na wokovu wako kwa maisha ya watu. Mungu, utufundishe kukufuata, kukutii na kutii neno lako. Unibariki, naomba pia unipake mafuta matakatifu, fungua ufahamu wangu, kinywa changu kwa ajili ya neno lako kwa watu wako. Naomba useme nasi kwa namna ya pekee sana, ili kwa mafundisho haya wale wanaosikia wapate kupona. Wape hamu ya kusikia, hamu ya kupokea na hamu ya kutunza. Leta mageuzi kwa ulimwengu kupitia maneno haya. Leta majira mapya kupitia mafundisho haya. Mungu, bariki pia na serikali yetu. Neno lako lisambae kwa wote. Bariki Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan, pamoja na makamu wake, Rais wa Zanzibar, Waziri Mkuu, Naibu Waziri Mkuu na watendaji wote wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunaomba afya za viongozi, wape afya njema, walinde, wape akili njema, wape moyo wa ushirika na watu wako. Mungu, tunakushukuru tunapokwenda kusema neno lako. Tunaomba neema zaidi kwa sababu tunasimama kwa neema hiyo. Kwa Yesu Kristo Bwana wetu nimeomba na kushukuru. Amen. Somo letu la leo linaitwa thamani ya imani yetu. Thamani ya imani yetu. Thamani ni kima au ni kipimo cha bei au ni bei ya kitu. Tunasema thamani. Tunatafuta thamani ya imani yetu, tuilinganishe na nini? Tunapozungumza juu ya imani, tunataka tuilinganishe hasa imani yetu na kitu gani? Vitu ni vingi ambavyo vina bei. Madini yana bei, mahindi yana bei yake, wanaouza ngwara kuna bei yake, wanaouza maharagwe kuna bei yake. Lakini imani yetu ni ya thamani gani? Ya thamani gani? Mtume Petro anasema katika waraka wake wa kwanza wa Petro mtume kwa watu wote, mlango wa kwanza mstari wa 7, Mtume Petro anasema, ili kwamba kujaribiwa kwa imani yenu ambayo ina thamani kuu kuliko dhahabu ipoteayo, ijapokuwa hiyo hujaribiwa kwa moto, kuonekane kuwa kwenye sifa na utukufu na heshima katika kufunuliwa kwake Yesu Kristo. Petro anakiri vitu vingine vya thamani kama dhahabu. Katika zamani za kuandikwa kwa Biblia, zamani zile za Biblia, wakati mitume wanafanya kazi, madini yenye thamani sana inayojulikana ndani ya Biblia ni mengi, lakini yaliyoonekana zaidi ni dhahabu. Kwa sababu ukienda mle ndani unakuta kuna yaspi, kuna mengine mengi tu, almasi, lulu. Lakini tunaona dhahabu inatajwa zaidi kama kitu kinachopatikana katika wakati wao kwenye jiografia yao. Anasema imani yetu inajaribiwa. Imani yetu yenye thamani kuu inajaribiwa, lakini ina thamani kuu kuliko dhahabu inayopotea. Kwa nini dhahabu inapotea? Ningependa kuzungumza thamani ya dhahabu na ya madini mengine. Madini haya kwa kwetu Tanzania yako mengi, lakini inatofautiana thamani. Sisi madini yanayotajwa sana kwetu hapa ni dhahabu, kuna almasi, kuna tanzanite tunaisikia, kuna emerald niliifahamu zamani, lakini pia kuna wakati inapotea kama emerald, sasa sijui kama inapatikana. Lakini kule kuwa nayo yale madini hamna namna, kwa sababu thamani yake ni bei, pesa, kiwango cha kuuzwa, vyenyewe vinatofautiana. Ukiuza lazima uuze ili upate kile unachokitaka. Na kweli ukiwa na dhahabu cha kiwango fulani, labda ngumi hii, labda jiwe kubwa hivi, una hakika ya kuuza Kwa pesa itakayokufanya uishi popote, ununue chochote. Lakini fedha ina tabia ya kwisha. Lakini pia fedha ni ya ulimwengu huu. Fedha ni ya ulimwengu huu. Ina tabia ya kwisha, lakini hata isingeisha, matumizi yake ni ya ulimwengu huu. Imani yetu hii ambayo Petro anasema imani yetu ambayo ina thamani kuu kuliko dhahabu ipoteayo, ni ya milele. Imani yetu ni ya milele. Imani yetu, nimesema siku zote, ili iwe na nguvu inategemea neno la Mungu. Kadiri unavyolishwa neno la Mungu, imani inakuwa na nguvu. Kingine ni maombi. Kadiri unavyoomba unakuwa na imani thabiti. Kingine ni matendo, kwa sababu neno la Mungu bila matendo, pia Biblia inasema imani bila matendo inakufa. Kwa hiyo yale unayojifunza, yale unayofundisha lazima uyaishi. Kwa hiyo imani yetu ni ya thamani kubwa sana. Imani yetu hii ya thamani, anayeweza kuonyesha thamani yake ni mwenye kuamini. Mwenye kuamini. Ili imani yetu ibaki kuwa na thamani, jukumu la kuonyesha kwamba ina thamani ni mmiliki wa ile imani, ni yule mwenye kuamini. Waamini si maaskofu, si washirika wote ambao wanasema wanamwamini Yesu ndiye Bwana na Mwokozi wa maisha yao, ndio watakaobaki kuhifadhi thamani ya imani. Au lazima wajue hilo. Ndugu zangu wasikilizaji wa kipindi cha Neno la Bwana Litaendelea, mambo yamebadilika sana. Imani imebaki kupoteza nguvu yake. Lakini kama hatujali thamani ya imani, basi wale wanaosema ni waamini watakuwa ni Wakristo wasio na kitu ndani yao, lakini Wakristo wa jina, Wakristo wa nje. Maadui wa imani ni wengi wengi. Ni sisi tutaamua kuipa thamani kile tunachojaribiwa nacho, ama tunatunza. Imani na maadui wengi. Sasa tunapata majaribu mbalimbali. Mwingine anajaribiwa na fedha, aibe, anaona nafasi ya kuiba aibe, ama atunze imani. Mwingine pombe, kila mtu ana shida yake. Mwingine wanawake, wanaume. Maana kila siku tunasema wanawake, na wanawake nao wanataka wanaume. Sasa pale kwenye majaribu ni uamuzi wa mtu anayejaribiwa, anaamua dhambi ili kuiondolea thamani imani na kuipatia ile dhambi thamani. Ni jukumu lako, ni jukumu langu. Kule kusema kwamba mimi ni Mkristo hakutakupeleka mbinguni. Njia ya mbinguni sio njia ya Wakristo, ni njia ya watakatifu. Na kazi moja watakatifu ni kuitunza ile imani. Kae kwenye ile imani, watunze ile imani, waheshimu imani yao, washuhudie ulimwengu juu ya imani yao. Bwana wetu Yesu anazungumza katika Mathayo ule mlango wa 13. Ule Mathayo 13 anasema hivi, na mstari wa 46 anasema 44 anasema hivi: tena ufalme wa mbinguni umefanana na hazina iliyositirika katika shamba, ambayo mtu aliyoiona akaificha, na kwa furaha kuu akaenda akauza alivyo navyo anunue shamba hilo. Tena ufalme wa mbinguni umefanana na mfanyabiashara mwenye kutafuta lulu nzuri, naye alipoiona lulu moja ya thamani kubwa, alikwenda akauza alivyo navyo vyote akainunua. Anaposema ufalme wa mbinguni, anazungumzia imani. Anasema mfanana na mtu aliyegundua hazina, ama angesema aina fulani ya madini, ama angesema tanzanite. Amegundua shamba la bwana mmoja, kwa tafsiri sahihi ina tanzanite au ina emerald au ina green tourmaline. Akagundua hilo shamba ina madini ya thamani sana. Pengine mwenye shamba lile hajui, lakini huyu kagundua shamba lina madini hilo.
Anasema ataenda atauza vyote, kwa sababu kila kitu alichonacho hakilingani na hiyo madini, atauza ili anunue. Anazungumzia juu ya imani. Imani yetu ni zaidi ya dhahabu ipoteayo. Anasema imani yetu ya thamani kuu ina nguvu na ni bora kuliko dhahabu. Ikiwamo leo itatumika, itauzwa, imani yetu inabaki. Imani yetu inabaki, inafaa kwa kila kitu. Inafaa kuoa, kuolewa, kwa sababu anayeoa atamwomba Mungu, Mungu nipe mwanamke mzuri wa tabia 1, 2, 3. Ataomba kwa imani. Biblia inasema kuomba kwake mwenye haki kwa faa, akiomba kwa imani, akiomba kwa bidii, manake akiomba kwa imani. Mungu nipe mwanaume wa aina 1, 2, 3. Kwa hiyo kumbe imani inahitajika kwenye kuoa, kwenye kuolewa, kwenye biashara, kwenye magonjwa, kwenye kila kitu, kwenye amani ambayo hununui dukani amani. Imani yetu ina thamani kuliko kitu chochote. Wapendwa watumishi wa Mungu, wanawake na wanaume mnaonisikiliza, ambao mnaishi mkijichanganya, mnaishi mkifanya uharibifu, alafu unajitoa ufahamu, unazima data ili uishi unavyotaka, alafu wewe ni Mkristo na wewe ni mchungaji na una cheo na wewe uko mahali fulani, lakini haya ujali. Hawa kina Petro na kina Paulo na wale kina Daniel, tutakutana katika ufalme wa Mungu. Kama Mungu akatuneemesha tukaingia, tutaaibika sana. Tukikosa pia tutaaibika sana, kwa sababu watatutukana. Huyu hakushikiwa panga kwa habari ya imani, hakushikiwa kisu kwa habari ya imani, lakini aliacha imani kwa sababu ya mwanamke. Huyu mtu wa kuangalia makalio, na huyu ni mtu alifuata wanaume tu, huyu kuolewa tu mpaka amesilimu. Watatutukana, watasema huyu pesa kidogo tu akaacha imani nyuma, sisi tulichinjwa. Kina Petro watasema walivyouawa, walivyowambwa kichwa chini miguu juu. Biblia inasema tunauawa usiku na mchana, tumehesabiwa kama kondoo kuchinjwa. Lakini Daniel alilala na simba akitetea imani. Shadraka, Meshaki na Abednego wakatupwa kwenye moto, tanuru lilokokwa mara 7. Ule mwali wa moto uliopeleka wale watu kama wahalifu vile, uliwalamba wale, wakakauka, wakaisha, wakawa majivu. Wale wakaingia katika moto kwa imani, hawajawahi kupita kwenye ule moto, hawajawahi kuingia, lakini waliamini kama kitatupata mauti tutakwenda mbinguni, kisipotupata mauti tutaishi. Wakaenda kwa imani. Ina thamani kubwa sana. Imani yetu ni ya muhimu sana na ni ya thamani mno. Sisi tutaamua kuipa thamani kile sisi tunachojaribiwa nacho, ama tutunze imani yetu. Imani yetu kama haijaribiwi haiwezi kuonyesha thamani yake hivi hivi. Na ili imani yetu iwe na nguvu, inajaribiwa ili ionyeshe value yake. Hauwezi kusema ni ya thamani, ni pale unapojaribiwa, unapoitetea kwa gharama yoyote, inabaki kuwa na thamani yake, inabaki kuwa na thamani yake. Inajaribiwa. Katika kitabu cha Warumi 8:35 anasema, ni nani atakayetutenga na upendo wa Mungu, upendo wa Kristo? Je, ni dhiki au shida au adha au njaa au uchi au hatari au upanga? Kama ilivyoandikwa kwamba kwa ajili yako tunauawa mchana kutwa, tumehesabiwa kama kondoo wa kuchinjwa. Lakini katika mambo yote tunashinda, zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Anauliza, kuna nini? Hawa wameuawa, Paulo ameuawa. Sasa hivi sisi tumeenda sana kwenye uongo na tunatengeneza hekima fulani hivi kama namna ya kuzikana. Awe mwizi, Imani ameilinda. Baba yetu imani ameilinda. Mama yetu mwenyewe mchawi, mwingine anazikwa kila kona na mtoto, mwingine anazikwa amedhulumu mali nyingi za watu, mwingine amezikwa mara ya mwisho alikuwa kwa mganga wa kienyeji. Imani ameilinda, mwendo ameumaliza, amepiga vita vilivyo vizuri. Nani amewatuma? Maneno haya yana msingi kwa sababu aliyeyasema alisema akishuhudia maisha yake. Marehemu hashuhudii maisha yake, maisha yake yanashuhudia pombe, maisha yake yanashuhudia wanawake, maisha yake yanashuhudia waganga, alafu ninyi mnasimama kama mbadala wake. Imani ameilinda, mwendo ameumaliza, ameilinda ipi? Ninyi ma MC ni matapeli, kwa sababu vitu hivi mnavitamka kwa nguvu kubwa sana, na ninyi mnaochukua maandiko mnabandika. Mimi si hukumu wafu, lakini ni haki, kuna wanayo haki yao wenyewe, wanayo haki yao wenyewe. Kitu chochote cha thamani hutunzwa ili kibaki na thamani yake. Tunzwa, hutunzwa. Vitu vyote vitapoteza thamani, imani itabaki na thamani yake. Mbaazi itaanguka bei, Wahindi wataikataa. Ngwara wa Kenya hapo wataikataa. Mahindi itaanguka bei katika soko la Tanzania na la nje. Imani yetu ni ya milele, usiku na mchana imebeba hali yetu ya sasa na ya baadaye. Hata tukiwa maskini tuna njaa, tutabaki kuitunza. Hata tukiwa wagonjwa karibu na kaburi, kwenye ukingo wa kaburi, tutachungulia kaburi na tutaenda nayo. Imani yetu ya maana sana na ya thamani kubwa. Tulinganishe na nini imani yetu? Hakuna. Mtu akioa mke wa pili, maana yake yule wa kwanza amepoteza thamani. Mtu akioa mwanamke akianza kuzunguka anarudi usiku, ameanza kumnyima mke wake, amepoteza thamani, mke wake amepoteza thamani. Mwanamke akianza kumtesa mume wake, akianza kuzunguka huko nje, mumewe amepoteza thamani. Lakini imani yetu kwa watu wale ambao wametunza mafundisho haya, wameishi maisha ya kwenda mbinguni, maana si kwa sababu ya cheo na umaskini, si kwa sababu ya uwezo na kutokuwa na uwezo, ni kwa sababu ni imani ya watakatifu ambayo tumeipokea mara moja. Na mtu anapooa mke mwingine na kumnyima mke wake thamani yule wa kwanza, baadaye tena hatosheki, ataenda mahali tena, atatoka nje, na huyu naye atapoteza thamani. Thamani hii ni ndogo na dhaifu, hupotea kama vile hata dhahabu nayo hupoteza thamani yake, kwa maana ya kwamba inapogeuzwa kuwa fedha na kujenga majengo, yanafika mahali yanachoka, yanapoteza thamani yake, bali imani yetu inabaki kuwa na thamani. Wakati mwingine watu wa Mungu tunapopoteza thamani ya nafasi yoyote, tuoni shida. Wahudumu wa kanisani, wa madhabahu, wanakwaya, wahubiri, maaskofu na wengine wengi, watakatifu wote. Wengi wameacha imani kwa sababu ya ajira, wameacha kwa sababu ya mahusiano, wameacha kwa sababu ya wanawake, wanaume, kwa sababu ya biashara na kwa sababu zile ambazo kwa hiyo wao wameamua kuiacha imani kwa sababu ya hizo nafasi, na hawakuona shida kuiacha. Lakini ningependa kusema, ikiwa Mungu atapoteza thamani ya kile unachokithamini wewe, wewe umemthamini huyo mwanamke, umethamini biashara, umethamini nafasi ya kazi, umethamini kitu fulani, na kwa sababu hiyo ukaamua kuiondolea Heshima imani, ukaona chenye thamani ni hicho. Malaya mmoja anaivunja imani yako, unashikamana naye. Biashara fulani, ajira fulani, nafasi fulani inaimomonyoa imani yako, na iacha imani. Mwingine mpaka anabadili dini, anasilimu, anakuwa Muislamu. Na mimi ningependa kujua ikiwa Mungu ataondolea thamani hayo yote, hicho unachokishikilia wewe Mungu akikiondolea, unaweza kuitetea? Unaweza kuitetea? Huwezi. Mtu mmoja ananunua, anajaza gala mahindi, anakimbizana na biashara, anatoa kashfa kanisani. Mwingine ana nafasi na cheo, anatoa kashfa kanisani. Kanisani kuna ujenzi, kanisani kuna jambo fulani, kuna maendeleo fulani ya kazi ya kanisa ya kawaida, kuna maombi, kuna semina, anatoa maneno ya kashfa. Anaanza kushikamana na wanawake, anaanza kunywa pombe, anaanza kushikamana na wanaume, anaanza kuwa mpagani, anaanza kubadili lugha na dharau, anatukashifu. Sisi tunapokea hayo. Tunakuuliza, Mungu akikuondolea thamani ya hicho, wewe huwezi kutetea. Huwezi. Huwezi kutetea. Bei ya mahindi ikafa, huwezi kutetea. Unaishia kuangalia kwenye gala mpaka inaoza. Una wajibu wa kupiga dawa miaka mitatu, bei haipandi. Ngwara haipandi. Kenya wataki wamelima upande wa Namanga. Ndengu haitajiki. Wahindi wataki mbaazi, wataki ndengu. Bei imekufa, wamelima nchi fulani, wanauzia huko kwa bei ya chini na iliyo bora kuliko ya kwako. Kiburi kinaisha, unakuwa mpole, unarudi kanisani. Mpaka unaona umefarakana na pesa. Pesa ikiisha na wanawake wanakupoteza na wewe. Wanawake ndio unawapoteza. Imani yetu isilinganishwe na kitu chochote. Ibaki kuwa na thamani yake. Ni imani ya milele. Hii ndiyo kitu pekee kitakachotufanya tuingie mbinguni kuishi na Mungu milele. Maisha haya ni ya muda. Kila siku watu wanaondoka, kila siku umehudhuria mazishi. Mimi nataka kusema na wewe, pengine hujawahi kwenda kwenye mazishi ya watu wakubwa, lakini kwenye runinga si unaona anakufa mtu mkubwa mwenye cheo cha juu. Ukienda kwenye nyumba kama hizo, kilomita 5 kutoka kwenye fensi yake mpaka nyumbani kwake, imefunga eneo kilomita 2, kilomita 3, eneo lake hilo himaya amefunga, anaishi humo, amestawi, ana kila kitu. Unakutana na waombolezaji, unakutana na walaji, watu wanakula huko, wanakunywa ili azikwe kwa heshima. Lakini mara ya mwisho kabisa anazikwa kwenye kaburi sawasawa na mpumbavu, sawasawa na maskini, sawasawa na mlemavu, sawasawa na yoyote aliyezaliwa na mwanamke. Anazikwa, anabaki peke yake kaburini, hana mtu wa kukaa naye kaburini. Anapelekwa, anasindikizwa, cha mwisho ni mashada ya maua na machozi ya watoto. Amekufa, mali ile hakuna hata kipande cha dhahabu atasindikizwa nayo. Pamoja na nafasi ulionayo, ukiwa na cheo katika uso wa nchi, wewe ni nani? Wewe ni waziri? Wewe ni mbunge? Wewe ni afisa gani? Una cheo gani? Hata ungekuwa rais wa nchi, hata ungekuwa makamu wa rais, hata ungekuwa waziri, hata ungekuwa yeyote yule, imani ina thamani kuu kuliko cheo chako, ina thamani kuu kuliko nafasi yako. Sisi maaskofu tunapenda kuheshimiwa kuzidi imani. Huo ndio upumbavu tulionao. Mtu mwingine anataka watu waitambue sana heshima yake. Imani yetu ni ya thamani kuliko nafasi tulionayo, ni ya milele, na hiyo ndiyo itafanya siku moja tutafika mbinguni ama tutaenda jehanamu. Maana tumeijua kweli hii, tusipoishi tunakwenda kwenye jehanamu ya moto. Na wale ambao wametufahamu, tuliowaambia habari ya uzima wa milele, tumehubiri neno la Mungu kwao, watatushangaa watakapotukosa mbinguni. Imani yetu ni ya maana sana. Dada, Leo nchi imeharibika, mambo mapya yanapotokea tunageuzwa haraka. Maisha ya kuiga ya ovyo. Watu wetu wangependa kuiga kila kitu cha magharibi na kuweka nyuma imani yao. Tamaduni wa magharibi, uvaaji wa magharibi wa kutembea uchi. Watu wa magharibi wameharibika, wachoka na nguo. Wasichana waliosoma. Sasa mimi kitu ninashangaa, hata elimu haina maana basi. Kwa sababu hiyo tuseme kwa sauti sisi watu wa imani. Sababu hawa ambao sisi tunawajua ni watu wetu wasomi sana, wanavaa, mtu anabana ama anavaa kaptula, mapaja anaacha nje mchana kutwa. Watalinda wakati gani imani? Lakini Jumapili wataenda kanisani, wataenda katika nyumba za ibada. Wengine wanaenda katika nyumba za ibada, mbadilika, waheshimu imani, wanakula kule, wanakula bigiji, wanaenda kule, wanakula bigiji, hawasikii neno la Mungu, hawashiriki, wanakuja kwa kuchelewa, hawaguswi na kuabudu, hakuna wanachopoteza wakichelewa, hakuna wanachopata wakiwahi. Imani imepoteza maana. Hawa si watu wa imani. Hawa wokovu wao umeondolewa kabisa, wamebaki kuwa na dini ya Kikristo isiyo na thamani, ambayo haiwezi kuwapeleka kwa Mungu. Inatia huzuni. Wengine walianza vizuri, sasa wanamaliza vibaya. Neno la Mungu linasema katika kitabu cha Yeremia, neno la Mungu linasema hivi, mlango ule wa 2 mstari wa 21, anasema, nami nalikuwa nimekupanda mzabibu mwema sana, mbegu nzuri kabisa, nageukaje basi kuwa mche usiofaa wa mzabibu mwitu machoni pangu? Alafu anaongeza anasema, maana ujapojilisha, ujapojiosha kwa magadi na kujipatia sabuni nyingi, lakini uovu wako umeandikwa mbele zangu, asema Bwana Mungu. Anasema nalikupanda mzabibu mwema na mbegu nzuri kabisa, umegeukaje kwa mzabibu mwitu? Imani imeachwa. Watu wema waliimba kwaya. Sikilizeni, ninyi ambao ni viongozi wakubwa, ninyi ambao mna nafasi leo, ninyi ambao mmepata vyeo, ninyi ambao leo hamuimbi kwaya kwa sababu tu ninyi ni mawaziri, ninyi ni maafisa, kwa sababu tu ninyi ni wewe ni mkurugenzi, kwa sababu tu wewe sasa ni afisa elimu, kwa sababu tu wewe ni fulani katika nchi, una nafasi, hata kanisani unaingia kwa shida, unataka kanisa ikutambue, kuheshimu. Huo ni ufala. Sikiliza, ulikuwa mwimbaji, endelea kuimba. Ulikuwa mpiga gita, endelea kupiga gita. Ulikuwa na nafasi fulani, kafanye vile. Mimi nauliza ile mara ya mwisho nikurudie niseme, tunapopoteza thamani ya nafasi yoyote, huoni shida. Mungu akikuondolea thamani hiyo ulichokibeba wewe, ulichokipa thamani, Mungu akakiondolea thamani, unaweza kuitetea? Matatizo ikiingia kazini utafanya nini? Ukipata tu tuhuma kesho unakimbilia kanisani, niombeni na bahasha ya sadaka. Nani anakuambia sadaka itakutetea kwenye uhalifu? Sikilizeni, tunzeni imani yenu, mweni rafiki wa Mungu, ishini katika neno la Mungu. Mafundisho ya kwanza tuliyofundisha mkiwa watoto, mfie hiyo, mfe nayo, mtunze hata mkiwa wazee, muishi nayo, msiache wala msiondoe heshima mlioipata kwa njia ya kumtupa mbali Mungu, kwa njia ya imani na kufuata mizengo ya ulimwengu. Tunzeni imani yenu ya thamani, na kila huduma mliokuwa nayo utotoni muifanye hata mkiwa na vyeo. Kwani wewe ukisema naenda kanisani kwenye maombi, na kwa sababu tu wewe una cheo, wewe unaona hiyo ni shida, unaona hiyo ni fedhea, unaogopa kuambia watu unaenda kwenye maombi, unaogopa, unaona shida kuambia watu unaenda kwenye ibada. Tunzeni imani yenu iliyo ya thamani kuu kupita fedha na dhahabu. Hiyo ndiyo kitu pekee ambacho tutaingia nacho mbinguni. Mimi nawaomba msichezee imani, heshimuni. Ni zaidi ya dhahabu, ni zaidi ya fedha. Sisi hatuna garantia ya maisha.
Sisi ni kama mtu ambaye hajui kesho. Na kama tungeulizwa maswali mawili tu, una miaka mingapi na umebakiza mingapi? Tunaweza kujibu swali moja. Ya miaka tulioishi sio tutakayoishi. Mwisho wa majibu yetu. Sisi ni wageni na wapitaji. Tuheshimu imani yetu ya thamani sana. Washirikisha wengine. Ninapomaliza na kuomba, tunza imani yako. Shiriki pamoja nami kwa njia ya kusubscribe, kwa njia ya kucomment, kwa njia ya kulike. Karibu, washirikishe wengine. Mimi ni ndugu yako na rafiki yako, mwalimu wa neno la Mungu, Askofu Peter Konki, askofu mkuu wa kanisa la Elim Pentecost Tanzania. Mungu akubariki sana sana. Tembea katika uwepo wa Mungu, tembea katika, tunza neema, tunza imani yako ya thamani kuliko chochote. Usijiproud kwa sababu ya vihela. Hela haiongezi kitu, pumzi yako haiongezwi. Watu wengi walifia katika mahospitali mengi. Siku moja nikasema, mfano ule niurudie. Mtu mmoja alitibiwa Afrika ya Kusini. Aliporudi hapa akawaambia wenzake, hii ni kwa sababu ya fedha, nimetibiwa Afrika ya Kusini. Fedha ni kitu cha muhimu, msicheze na fedha, tafuteni fedha. Hajui kama mwaka jana kuna ndugu aliletwa kutoka hospitali ya St. Thomas Uingereza. Hajui kama kuna watu waliletwa kutoka Marekani wamefia hospitalini. Hajui kama kuna watu wamefia katika nchi tajiri za magharibi. Watu wamefia Dubai, watu wamefia nchi kubwa kuliko Afrika Kusini, na wana hela zao. Huwezi kuvuka mpaka. Ayubu akasema umemwekea mwanadamu mpaka ambao hawezi kuvuka. Itunzeni imani yenu ya thamani kuliko mnavyofikiri. Fedha zenu zina nguvu. Mtume Yakobo anasema fedha zitaoza na miili yenu pia itaoza.